Naam, karibu tena tuendelee kufahamu kile ambacho kwa sasa kinaendelea, na ukipita huko katika peji ya Instagram ya Marioo pamoja na RAYVANNY utaona kulikuwa kuna majibizano makali. Wawili hao walikuwa wakijibizana kuweza kuonyeshana nani mbabe zaidi, na hii ni baada tu ya Marioo kuweza kumjibu RAYVANNY kwamba kwa sasa hahitaji kelele wala buguzi yoyote, yuko bize analea familia. Na sababu kubwa ya haya majibizano ni baada tu ya RAYVANNY kuanza chokochoko, aliweza kushare posti huko katika mtandao wa kijamii akiwa ameambatanisha na ujumbe unaosema kwamba anatamani kuleta zawadi, sijui kama atakubaliwa. Hapo unaona kabisa kwamba RAYVANNY alikuwa akiwachokonoa Paula pamoja na Marioo kwamba anataka kuleta zawadi kwa mtoto, ila anahofia kwamba sijui kama atapokelewa. Sasa RAYVANNY baada tu ya kuweza kuposti huo ujumbe ukamkera Marioo, na Marioo akaweza na yeye kushare posti akiwa ameambatanisha na ujumbe unaosema kwamba kwa sasa hahitaji kelele wala bughzi yoyote, yuko bize analea familia, hivyo hataki vita wala makuu na mtu. Haya ni majibizano makali kati ya Marioo pamoja na aliyekuwa mpenzi wa Paula ambaye ni ex kwa sasa, ambaye ni RAYVANNY, bado ameendelea kumwandama mwenzake baada tu ya kuweza kujifungua mtoto wa kike, mtoto huyo ambaye aliweza kupewa jina zuri la Amara. Sasa RAYVANNY bado roho inamuuma kweli kweli, kwa sababu hakutegemea kama Paula angeweza kutulia, kuweza kutulia katika mahusiano yake pamoja na Marioo. Hivyo roho bado inamuuma sana RAYVANNY kumuona wake huyo Paula akiwa anapendeza na ametulia katika mahusiano yake na Marioo. So bana RAYVANNY roho inamuuma kweli kweli, na ameendelea kutoa kashfa kuweza kumjibu Paula kwamba anahitaji kuleta zawadi na sijui kama atakubaliwa. Hayo ni maneno ya kebei ambayo RAYVANNY aliweza kuyaposti na akawa ameweza kuyafuta. Bahati nzuri Marioo akawa ameweza kuyaona na yeye ametumia muda huo kuweza kumjibu kwamba kwa sasa hahitaji kelele wala buguzi yoyote, yuko bize analea familia yake kwa hichi kipindi ambacho ndo kwanza mtoto bado ni mdogo, pia mama wa mtoto ambaye ni Paula bado anakula uzazi. Hivyo Marioo ameweza kumjibu kwamba hataki zogozogo lolote kuweza kuendelea katika mitandao ya kijamii, licha ya Kajala na yeye pia kuendelea kuwepo hapo nyumbani kwa Marioo kwa ajili ya kuweza kumhudumia mtoto wake huyo Paula, isha kwamba anapata mahitaji mbalimbali kwa hichi kipindi ambacho mtoto anahitaji kuweza kupata maziwa ya mama kwa wingi. Hivyo Kajala anahakikisha mwanae huyo Paula anakula chakula cha kushiba, pia anakula vyakula vya kuongeza maziwa pamoja na virutubisho mbalimbali. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza majibizano makali kati ya ex wa Paula ambaye ni RAYVANNY pamoja na Marioo kuweza kujibizana kwa mitandao ya kijamii, RAYVANNY akidai kwamba anataka kuleta zawadi nyumbani kwa Marioo, huku ajui kama atakubaliwa au raha, na Marioo ameweza kumjibu kwamba hataki kelele wala buguzi yoyote kwa hichi kipindi ambacho yuko bize na familia yake. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, hatushindwi na jambo, tuko hapa kukuhabarisha habari motomoto ambazo zinaendelea huko katika mitandao ya kijamii. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.